Mheshimiwa Edward Olelekaita Kisau atafuatiwa na Mheshimiwa Mashimba Mashauri Ndaki. Mheshimiwa Dr. Charles Stephen Kimei ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa nafasi na nimpongeze kwanza, nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa afya njema na leo tuko hapa salama. Lakini pili ni pongeze Mheshimiwa Rais Dr. Samia kwa kazi nyingi alizofanya na ameonyesha nia njema sana kwa kuunda tume ile ya haki jinai. Lakini vile vile Dr. Samia ameleta sheria nyingi hapa tuzibadilishe ziweze kuwa na manufaa kwa Watanzania walio wengi. Lakini vile vile Mheshimiwa Mwenyekiti, nimpongeze Waziri wa Sheria na Katiba Dr. Balozi Pindi Chana kwa kazi nzuri ambayo unafanya. Nimpongeze naibu waziri na nikupongeze kwa kuteuliwa. Wewe ni mtu humble sana. Kuna siku nimepiga simu saa 8 ya usiku nikiwa airport na ukapokea. Endelea hivyo hivyo. Nimpongeze mwanasheria mkuu wa serikali Judge Dr. Flesh, very humble. Na Mheshimiwa Jaji, I still enjoy ile time I appeared before you. Kwa hiyo kwa kweli wewe ni mtu mwema sana sana. Na I still think nchi yetu imempata Attorney General mzuri sana. Very humble. Nimpongeze katibu mkuu wa wizara hii. Hii wizara ina watu wema sana. Nadhani kwa makatibu wakuu naofahamu, I think Mary Makondo doctor ni very humble. Sijui dini yake, lakini nikimwangalia ni kama ameokoka hivi. Ni mpole sana. Lakini DPP ni mpole sana. Very nice. Very nice team. Kwa kweli Mheshimiwa Mwenyekiti, kama walivyosema kamati, tunaomba serikali iendelee kutenga fedha nyingi sana iwezeshe Wizara ya Katiba na Sheria ili iendelee kuwahudumia Watanzania. Tumesema kila wakati utawala bora na sheria ndio nguzo yake, ndio msingi wa mambo yote. Kwa hivyo tukiwawezesha wataweza kutimiza jukumu lao vizuri sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimpongeze Ole Gabriel na Jaji Mkuu kwa kusimamia miradi ya mahakama vizuri sana nchi yetu. Na nasema kama wakili kwa mara ya kwanza, na I feel very jealous nikiona mahakama zetu zilivyo nzuri sana. Ina misingi mizuri sana, miundombinu mizuri sana. Ukitembelea hizi mahakama ambazo ni integrated justice system utafikiri ni hoteli fulani hivi. Tunachowaomba tu sasa ni kwamba Watanzania walio wengi wanahitaji huduma hizi za mahakama. Kwa hivyo kama mlivyokuja kwenye kamati na kuleta plan ya kwenda kila wilaya na tarafa, hii iendelee. Na Mheshimiwa Waziri, mwaka jana mwaka juzi nimezungumza hapa na mlisema Kiteto mtajenga mahakama ya wilaya kwa bajeti ya 2024-2025. Kwa hivyo nimekuja kusema hii ndio 2024-2025. Tunataka mahakama Kiteto na maeneo mengine ambayo hayana mahakama. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna kama nilivyosema, utawala wa sheria ndio msingi kwa kweli wa kila kitu nchini. Na ripoti ya kamati ya mwezi wa pili tulizungumza na ninukuu ukurasa wa 51 kuhakikisha kwamba inatekeleza maamuzi yote ya mahakama ili kulinda haki za raia, ikiwemo kurejesha mali zilizotaifishwa na iwapo mtuhumiwa ameshinda kesi na hatua zote za rufaa zimekamilika. Lakini tulisema pia kwa ofisi ya DPP kushirikiana na taasisi zingine za upelelezi, ukamataji, utaifishwaji ili mali za watuhumiwa na waweze kurudishiwa baada ya kushinda kesi zao. Mheshimiwa Waziri, mimi hapa nimezungumza mara kadhaa hapa kuhusu kesi ya wananchi wangu wa Kiteto. Kesi yao ya mwisho Ilikuwa ni kesi ya mahakama ya rufani namba 356 ya 2018 ambayo hukumu yake ilitolewa Juni 2020. Mfugaji mmoja ambaye ng'ombe zake zilikamatwa, halafu alishinda kesi zote mpaka mahakama ya rufaa, lakini mpaka leo bado hajapata haki yake. Na hili unalifahamu kidogo kwa sababu ulivyokuwa maliasili nadhani nilisema. Lakini niseme kwa hivi maana yake nini kwa mwananchi wa kawaida unapopelekwa mahakamani na ukashinda kesi? Kwa mwananchi wa kawaida kabisa wa kijijini kule Orkiushi kule, anatamani akae nyumbani, serikali imletee ng'ombe zake kwa sababu ameshashinda, ama fidia. Hii ya kukaza hukumu sijui na kufanya nini, hizi ni kazi za mawakili, na nia ya Mheshimiwa Rais ni kwamba Watanzania wapate haki zao. Sasa nilikuwa naangalia hii kesi hii, utashangaa sana. Ng'ombe zimekamatwa zilikuwa 200 karibu na 65. Imekaa miaka mitatu wakati wa kesi, ziko mahakamani. Siku anashinda mahakama ya rufani, wale Waswahili wale wamekwenda wamepiga mahesabu wakakuta na ng'ombe 96. Sasa wao wakachukua zile 265 toa 96 zilizobaki, halafu wakatengeneza fomu za ng'ombe zote zingine zilizopotea, yani 169. Mheshimiwa Attorney General na Waziri wa Sheria, mwambie hawa watu, law is not mathematics. It's about principles, it's about conformity, it's about justice. Sasa mtu mmoja tu anaingiza hasara serikali, ng'ombe zimepotea, mwananchi hana, serikali itashtakiwa. Halafu kuna mtu mmoja tu amefanya haya. Sasa Mheshimiwa Attorney General, utashangaa sana. Nilikuwa naangalia wametengeneza kitu inaitwa livestock death certificate ya zile ng'ombe 169. Sasa hii fomu hii, kwa mara ya kwanza na mimi ni mfugaji, napata magonjwa ya ng'ombe hapa ambayo sijawahi kuona. History of sickness, anasema high fever. Sasa sijui ni malaria, I don't know. Halafu clean, halafu treatment given, anaandika given. Hapo kaishiwa. Kwa sababu I mean, if you produce document 169, sasa itafika tu mahala utakuwa una reproduce hata maswali yaliyoandikwa hapo. Treatment given, anasema given. Fomu nyingine unachukua treatment given local. Halafu hawa ni watu wa serikali. Halafu wapo na wameandika majina yao hapa. Mheshimiwa Attorney General na Wizara ya Katiba na Sheria, I think it to be fair tusimamie utawala wa sheria, na wale wanaotuchezea chezea we must take them to task. Haiwezekani yaani serikali nzima ama wizara nzima ama wote, all of us, hata sisi tunatunga sheria hapa, tuonekane hatusimamii eti kwa sababu kuna mtu mmoja tu ambaye ni mvivu anafikiri sheria ni balance sheet. Unachukua ng'ombe 265 unatoa 69 alafu unasema zingine zimekufa. Haiwezekani. Mheshimiwa Attorney General, Tume ya Haki za Binadamu. Tume ya Haki za Binadamu ni tume ya kikatiba na ni muhimu sana kwa nchi yetu. Tuiwezeshe ipate pesa za kutosha na iweze kufanya kazi zake, na kama ilivyokuwa envisaged na katiba article 129, 130, walete ripoti hizi tuwe tunaziangalia angalia na kudebate hapa. Nadhani itakuwa ni muhimu sana. Mheshimiwa Attorney General, ofisi ya DPP nia yao ni kwenda kila wilaya ili haki isimamiwe. Hatuwezi kuwataka waende huko kama tusipoweka resources za kutosha ili waajiri watu wa kutosha na sheria zisimamiwe vizuri sana. Sasa tunazungumzia habari ya sijui ni 16% sasa ya watumishi wanaotakiwa ndio wako nao. Tume progress kwa sababu miaka miwili mitatu iliyopita ilikuwa ni 10%. Ina upungufu mwingi sana na hakuna namna nyingine yote, ni kuwezesha resources hizi zipatikane ili waweze kusimamia sheria. Program ya Mama Samia Legal Aid. Mheshimiwa Waziri, sisi tunakushukuru. Manyara ilikuwa kati ya mikoa na Kiteto ilikuwa beneficiary wa Mama Samia Legal Aid. Wamekwenda vijiji vingi sana.
Na tuliona manufaa ya Mama Samia Legal Aid. Watanzania wanahitaji. Ndio maana hata tukiwaona kwenye mikutano ya wanasiasa ama ya siasa huko, Watanzania wamejaa na wanalalamika sana. Kwa hiyo hii program ya Mama Samia Legal Aid pengine ingesaidia kupunguza matatizo ambayo Watanzania walio wengi wako nayo huko majimboni. Mheshimiwa Attorney General, kuna wakati nimezungumza hapa kuhusu ng'ombe kutozwa 100,000 kwa kichwa ng'ombe na Wizara ya Maliasili na Utalii. Na wizara, Dr. Ndumbaro alikuwa wakili, Mchengerwa wakili, Dr. Pindi Chana wakili, sasa Angela Kairuki wakili. Halafu kuna watu tu wanakaa huko wanafikiri ni mathematics tu, halafu unatoza ng'ombe 100,000 kwa kichwa ng'ombe. Na sheria, hakuna sheria hata moja inayosupport hii. Na Mheshimiwa Attorney General hapa tulizungumza sana hapa. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu pia alitoa ripoti hapa akasema nendeni huko Tume ya Haki za Binadamu, by the way, na wao wameandika ripoti yao na wamesema this is illegal. Halafu sasa huyu nani anafanya mathematics tu? Na tulizungumza hapa na bunge lilisema mwisho wa fine minimum na maximum. Sasa siku hizi wamekuja na njia nyingine. Disemba mwaka jana wananchi wangu wale wakamata. Sasa kwa sababu wanajua maximum ni 10 million, wanawalazimisha watu kugawa ng'ombe kwa makundi mawili ili wa impose fine. Huyu hata kama ni mtu mmoja ndiye analipa, analipa milioni 10, milioni 10. Law is not about mathematics. Mheshimiwa Attorney General, do you need your authority? Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana, asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Naunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Edward Ole Lekaita. Mheshimiwa Wabunge, tuna wageni wanne